Basi mnaona leo nimekuja na Biblia ngapi? Eh? Unaona ni special day, lazima nisome Luka yote ili tuweze kushika ile topic ambayo Mungu ametupangia siku ya leo tuweze kuelewa. Tutaenda kusoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 29 mpaka 30. Luka 18 koitet 29 ak 30. Tufungue hapa pamoja. Nikisoma kwa Kiswahili inasema hivi: akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zawadi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kalenjin kolenen ak kilenji ichek, amwowok iman ale mami chi nekibakakta kot anan osotiot anan chetupcho anan sigik anan lagok akobo asketchinigei 29. Ak kilenji ichek, amwowok iman ale mami chi nekibakakta kot anan, sorry, hiyo shida ya mtambo kidogo. Nitarudia. Akilenji ichek, amwowok iman ale mami chi nekibakakta kot anan osotiot anan chetupcho anan sigik anan lagok akobo bounatet ab Jehova nemanyoru chechang kosir eng betusiechu ak sobondab koikeny eng betusiek chetun bwonei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante Mungu na alibariki fungu hili hadi mtumishi wake atakaposimama na kufafanua.